Habari, karibu tena na leo tunakwenda kuzungumzia sababu zinazopelekea miwasho ukeni na matibabu yake. Sababu zinazopelekea wanawake kupata miwasho ukeni na matibabu yake. Wanawake wengi walikuwa wakisumbuliwa na tatizo hili la miwasho ukeni, lakini hawajui sababu ambazo zinaweza kupelekea tatizo hili na namna gani ya kuziepuka. Na leo tutakwenda kuzungumzia moja baada ya nyingine, kwa hiyo naomba usikilize video hii mpaka mwisho. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha miwasho ukeni ni kutokwa na uchafu ukeni. Kuna wanawake ambao wanatokwa na uchafu ukeni. Uchafu huu unakuwa kama kemikali ambayo inaanzisha muwasho ukeni. Na wale wanaotoka na uchafu sana sana wanatokana na maambukizi ya Candida albicans pamoja na Trichomonas vaginalis. Kwa hiyo uchafu huu unapokuwa unakutoka ukeni wenyewe unakuwa na kemikali ambazo zinaweza zinaanzisha miwasho na unakuwa unapata miwasho ukeni. Hiyo ni sababu kubwa ya kwanza. Sababu nyingine ambayo inasababisha miwasho ukeni ni allergy. Kuna watu ambao wana allergy za vitu tofauti tofauti, ngozi zao zina allergy na matumizi labda ya nguo za nylon, iwe ni pedi ama ni nguo zingine ambazo ni underwear ambazo zina plastic, huwa wanapata allergy na wanajikuna. Lakini allergy ya sabuni, allergy ya matumizi ya spray tofauti tofauti ama mafuta tofauti tofauti ambayo anaweza akamletea mtu yule mwenye allergy na akawa anapata shida ya miwasho ukeni. Lakini zipo sababu nyingine kama maambukizi. Maambukizi ya aina tofauti tofauti yanaweza akampelekea mwanamke kupata miwasho ukeni. Kwa mfano maambukizi ya virusi virus kama herpes simplex, hawa wanasababisha miwasho ukeni. Lakini unaweza ukapata wadudu wengine kama fungus, Candida albicans wanasababisha miwasho ukeni. Unaweza ukapata maambukizi mengine ya Trichomonas vaginalis yakakupelekea ukapata miwasho ukeni. Lakini pia unaweza ukawa na maambukizi ya hawa tunaita parasites. Mwanamke mwingine akawa ni mchafu kiasi cha kwamba anakuwa na chawa ambayo hii tunaita tatizo hili pia linaweza likapelekea mwanamke huyu kuweza kupata miwasho ukeni. Lakini yako matatizo mengine ambayo tunaita systemic diseases, yani magonjwa mengine ambayo yanaweza akampelekea mtu kupata miwasho ukeni. Kwa mfano mtu anaweza akawa na kisukari, diabetes mellitus. Watu wenye kisukari huwa wanakojoa sana, na kukojoa unakuwa una kiwango kikubwa cha sukari ama glucose, na hii inaweza ikapelekea kuleta zile kemikali zikaanza kuleta hali ya mwasho ukeni, kwa sababu mara nyingi anakuwa anakojoa. Lakini pia kisukari kinashusha kinga za mwili. Kwa hiyo mtu huyu anaweza pia akashambuliwa na wadudu wengine ambao watazalisha kemikali ama uchafu ambao utampelekea huyu mama kuendelea kujikuna. Lakini pia yapo matatizo mengine ya ngozi ambayo yanaweza tunaita dermatitis, yanaweza yakampelekea huyu mtu kuweza kupata miwasho. Lakini yapo matatizo mengine ambayo sio ya ngozi, ni matatizo ambayo mtu anayapata. Kwa mfano matatizo yanayopelekea ukavu sana kwenye uke, matatizo kama Sjogren syndrome yanaweza pia yakampelekea mtu kuweza kujikuna sana. Lakini kuna upungufu wa vitu mbalimbali ndani ya mwili ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kuweza kupata tatizo la kuwashwa sana. Kwa mfano mtu ukiwa umepungukiwa na madini ya chuma, au umepungukiwa na folic acid, ukiwa umepungukiwa na vitamin B12, hizi zote zinaweza kusababisha mtu kuweza kupata miwasho. Lakini pia matatizo ya ini yanaweza kumpelekea mtu kuweza kupata kujikuna sana. Kuna zote tunaita tatizo la ngozi tunaita contact dermatitis, ili pia linaweza kumpelekea mtu kuweza kupata tatizo la miwasho ukeni. Sasa tuangalie ni Ni njia zipi ambazo ni vipimo gani ambazo tunaweza kuvifanya mtu wa tatizo hili anapofika hospitali. Mtu ambaye ana tatizo la kujikuna ama kupata miwasho ukeni akija hospitali tutamfanyia vipimo, ikiwemo vipimo vya kisukari, ambapo tutapima kiwango chake cha glucose na kuweza kugundua kwamba huyu mtu ana kisukari au la. Lakini pia tutafanya vipimo vya ini, tunasema liver function test. Tunafanya vipimo vya damu kwa sababu tumesema kuna mapungufu ya chuma, folic acid na kadhalika, B12 ambayo haya yanaweza kusababisha mtu kupata kujikuna. Kwa hiyo hii tunaweza tukafanya vipimo vya damu kama full blood picture kuweza kugundua kwamba ni tatizo gani ambalo linamsababisha yeye kujikuna sana. Lakini mbali na vipimo hivyo, vipo vipimo vingine ambavyo tunaweza tukavifanya. Kwa mfano tunaweza kufanya biopsy kuweza kuangalia, wengine wanakuwa wana uvimbe, kuna baadhi ya uvimbe unakuwa ni unasababisha, tunaita VIN, unaweza kusababisha mtu kuweza kujikuna sana. Lakini pia huyu mama tunaweza kumfanyia culture ama kuotesha ule uchafu ambao unamtoka ukeni, ama tunaweza kufanya scraping, tukakwangua kwangua yale maeneo ya ukeni, tukajaribu kuchukua sampuli ambayo tunaenda kuifanyia kuotesha wadudu ambao tunaita culture, ili kuweza kujua ni mdudu gani ambaye ameleta maambukizi pale na anasababisha huyu mama kujikuna. Kwa hivyo ni baadhi ya vipimo ambavyo tunaweza kumfanyia, lakini mara baada ya kumfanyia tunatakiwa tumpe matibabu, na matibabu yatategemeana ni aina gani ya wadudu wanaomwathiri huyu mama ndio ambao tutaitumia kuweza kumpa matibabu. Lakini matibabu ambayo ni general ni tunaweza tukampa dawa za kuua wadudu hawa wadogo wadogo ambao tunaweza kumpa antibacterial, tunaweza kumpa antifungal, dawa dhidi ya bakteria za kuua bakteria, dawa za kuweza kuua fungus, na hizi dawa zinakuwa ni za kupaka, anaweza akazitumia za kupaka, ama anaweza tukampa za kumeza. Lakini pia mara baada ya kuondoa hizo dalili, pia tunataka tuweze kutibu tatizo tutakuwa tumegundua kwamba huyu mtu amepata hili tatizo au kujikuna kutokana na sababu ipi katika hizo ambazo nimezisema. Ikiwa kuna mtu ana tatizo hili la kujikuna sana na amekuwa akitafuta matibabu kwa muda mrefu, anaweza akanipigia simu ama akatoa comments hapo chini au akaacha namba yake hapo chini, ili tukaweza kuwasiliana kwa ajili ya kuweza kupata msaada wa matibabu zaidi. Lakini kubwa katika yote, mwanamke anatakiwa aweze kuhakikisha kwamba hali ya usafi inakuwa ni kubwa kwenye mwili wake, kwa sababu uchafu ndo ambao unapelekea mara nyingi kuweza kupata matatizo haya ya kujikuna ukeni. Na pamoja na matumizi ya kemikali kama sabuni, anatakiwa awe nazo makini sana, anaweza akaziweka kule chini zikampelekea madhara haya au matatizo haya ya kujikuna. Lakini matumizi ya spray anatakiwa awe nayo makini, lakini matumizi ya pedi na underwear zake zinatakiwa zisiwe zimetengenezwa na nylon, zinatakiwa ziwe zimetengenezwa na cotton ambayo itakuwa inaruhusu hewa kuweza kupita ama kuingia na kuepusha matatizo haya ya kujikuna. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu ni Dr. Nathan. Hakikisha kama umependa video hii, hakikisha una share na mwingine, lakini pia kama una maoni yoyote, tafadhali naomba uweze kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini.